Sisi hapa duniani tunaona kama miaka 2000 tangu Yesu aje duniani, zaidi ya miaka 2000 ni mingi sana, mbona harudi? Lakini inawezekana hiyo ni siku mbili tu kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwisho wa mambo yote umekaribia. Hasemi tu muwe kiroho, iweni na akili. Yaani tumia ufahamu wako kuwa makini sana katika maisha yako ya kila siku, sio maisha ya kiroho tu. Ukeshe katika sala, maana yake uwe na maombi endelevu. Na ndio maana tulipoanza maombi haya ya kliniki ya uponyaji tukasema tusiyawekee kama ibada zilivyozoeleka, leo tuna maombi, kesho hatuna, ili kadiri unapopata nafasi kuwe na uendelevu, kwa sababu pia tunakula chakula kila siku, tena tunakula mara tatu labda kwa siku. Kwa hiyo kushindwa kufanya kitu kwa ajili ya Mungu kila siku, yule mtu wako wa rohoni lazima atakonda. Utakuta huyu wa nje ana afya kwa sababu unakula kila siku, lakini yule wa ndani amekonda sana na ana hali mbaya sana. Waefeso 5 mstari wa 15 hadi 17. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Mtumishi wa Mungu Paulo naye anaendelea kusisitiza kwamba jamani, angalieni mienendo yenu, angalieni kutoka kwenu na kuingia kwenu. Watumishi wa Mungu wengi sana nao wasikia hata mtandaoni, wengi wamekuwa wakionyeshwa sana kuhusu unyakuo kwamba uko karibu. Sio tu jinsi mnavyoabudu kanisani, yani maisha yako baada ya kutoka ibada ya leo mpaka ibada nyingine yakoje? Ni kitu cha kumuomba Mungu sana kwamba kuanzia ibada ya leo unapotoka hapa mpaka ibada nyingine utakayokuja hapa, hapo ndio tunataka tujue mwenendo wako ukoje. Anasema si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati. Yani tumieni muda wenu vizuri katika zama hizi za uovu, maana zama hizi ni za uovu. Yani ni kipindi ambacho sio cha kushangaa kwamba watu wameharibika sana, teknolojia na mambo mengi yanayofanyika duniani, mitandao, watu wanaishangaa. Lakini tangu kipindi Paulo wako duniani zilikuwa tayari ni zama za uovu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa sababu hiyo msiwe wajinga. Hebu sema msiwe wajinga. Jitahidi sana katika maisha yako usiwe mjinga, bali ufahamu ni nini mapenzi ya Mungu kwako. Mungu anataka ufanye nini katika maisha yako. Na ndio maana natamani sana kwamba kila ninachokifanya kwenye maisha yangu kilete ujumbe fulani kwamba ni mtu kweli ninayejiandaa, ambaye hapa sio kwetu. Sijui kama una habari kwamba sisi hapa sio kwetu, kwetu ni mbinguni. Ingawaje hapa pia tunahesabika tupo duniani, lakini uraia wetu, Biblia inasema uraia wetu au wenyeji wetu uko mbinguni. Ukilielewa hilo, hutakimbizana na dunia ukasahau kwamba kwenu ni wapi. Yaani hakikisha kila unachokifanya kina faida ya hatima yako, kinakusaidia kukuandaa, sio maisha hapa duniani. Maana hapa duniani mara nyingi tunawaza kwamba, ambao nao ni vizuri pia, kwamba nikiwa mzee itakuweje au nikiondoka duniani itakuweje, ambao ni masuala pia ya msingi hapa duniani. Lakini lazima uwaze pia kwamba hivi kule nitakaa wapi, nitakapoondoka hapa itakuwaje kule. Kwa hiyo ni muhimu sana hilo kulitafakari. Hebu tuangalie Wakolosai 3 mstari wa kwanza hadi wa 3. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Amen. Mwambie jirani yako, tafuta yaliyo juu. Mwambie fikiri yaliyo juu. Sasa hebu tafakari katika maisha yako tu, katika uhalisia, kwamba hivi tukitoka ibada hapa, umerudi nyumbani kwako, kuna saa unawazawaza kuhusu mbinguni, tutakavyokuwa kule mbinguni. Hivi unatafakari kweli mbinguni? Kuna muda unatafakari au unafikiria nitapataje pesa, nitakula nini kesho? Tujaribu kuambiana ukweli tu kwamba anachokisema hapa kwamba yatafuteni yaliyo juu, yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Sasa ukijaribu kutafakari kwenye maisha yetu kwamba hivi kweli tunafikiria mambo ya mbinguni, kwamba siku moja kama hivi tunavyokuja ibada, najua kila mmoja akirudi nyumbani hapa anajipanga kwamba ana mahitaji ya nyumbani, ya hivi na ya watoto shule, ya nini. Lakini sijui kama tunawaza kwamba kuna siku tutakuwa hatuna hizo kazi tena, tuko pamoja na Bwana milele na milele. Sijui kama tunawaza hiyo kwamba hiyo fursa, kuna siku hatutahangaika na haya tunayoona kwenye dunia hii, magonjwa, hakutakuwa na kuumwa, hakutakuwa na kulala, yani kuishi maisha ya shida shida, yani mambo yote yatakuwa yani ni raha tu kule mbinguni. Kwa hivyo fikiri yaliyo juu. Kinachotusumbua katika maisha yetu ni kwamba ukifikiri yaliyo chini au duniani utakuwa na pressure. Na ndio maana watu wengi wana msongo wa mawazo, watu wengi wanasonona au depression. Kinachosababisha tukwame mara nyingi katika maisha yetu, Huwa tunawaza sana tutakavyoondoa matatizo yetu, tutakavyoondoka kwenye matatizo yetu ya dunia, lakini hatuna muda tunaowaza kwamba kazi ya Mungu itaendaje kwa wepesi, tutafanyaje hii kazi ya Mungu iende hatua nyingine. Hatuyafikirii hayo. Sasa utakuta Mungu anasema sasa unambariki ili nini? Kwa sababu sioni ziada. Kwa sababu hata wa dunia anawaza kama wewe. Kile unachotaka wewe naye anakiwaza. Wewe unataka uwe na nyumba ni sawa, na yeye watu wa dunia anataka hivyo hivyo. Unawaza gari na yeye anawaza hivyo. Unataka labda upate nguo na yeye anawaza hivyo. Kipi ulichomzidi mtu asiyeokoka? Kwamba wewe una Roho Mtakatifu na unajua kwenu ni mbinguni. Kwa hiyo wewe huhangaishwi na mambo yanayoendelea hata unayoyasikia mengi ya dunia hii. Thesalonike wa kwanza 5:21 anasema, jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema. Jaribuni mambo yote ni test everything. Yaani kila kitu kipime, pima maisha yako, pima, jiweke kwenye mizani. Kwamba hivi mimi, hivi kwa siku nzima hii nimewaza chochote kuhusu ufalme wa Mungu? Nimewaza chochote kuhusu kazi ya Mungu? Yaani isiwe tu ni muda wa ibada umefika ndio tunaamua kwenye ibada sasa tubadilike. Hata ukiwa nyumbani kwamba unawaza, kuna kipindi, kuna karatasi nilikuwa nimeandika, sijui nilipotezea wapi, nilikuwa nimeweka mlangoni kwangu kwamba tunatakiwa tuwe eternity minded. Yaani tuwe watu ambao tunawaza umilele. Na ndio maana wenzetu mitume hawakuwa watu waliomiliki vitu vingi, lakini walikuwa wana raha duniani. Tena Paulo anasema furahini katika Bwana siku zote. Tena anasema furahini, sio furahini katika vitu, katika Bwana. Yaani ukishakuwa na Bwana Yesu kwenye maisha yako, unapaswa uwe ni mtu mwenye furaha. Pesa huna ni wewe kuendelea tu na kazi ya Mungu. Shetani akigundua kwamba huyu mtu kumbe nikimbana hapa anaanza kulia sana, oh, kwamba ana hali ngumu, ana hali za, akikugundua hivyo anakufinya zaidi, kwamba kumbe huyu akibanwa hapa, akikosa tu pesa kidogo, akikosa hivi anakimbilia kwenye mambo yake. Lakini akikugundua kwamba hata afanye nini, wewe unaelekeza nguvu zako kwa Mungu, kwa vote vile anafika mahali ananyosha mikono kwamba huyu sipati kitu kwake.